Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa TVSibuka, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika kipindi cha leo cha neno la siku. Ni muhimu sana kwamba kila siku tuwe na ushirika na Mungu aliyetuumba, kwa sababu Mungu wakati wote anashughulika na mwanadamu aliyemuumba, kujua kwamba anaishije na anaendeleaje katika maisha yake yote kwa utukufu wake. Kwa hiyo siku ya leo tena tuwe na neno la siku kwa ajili ya kutembea nalo mchana kutwa, na Mungu akubariki sana kwa kushiriki kipindi hiki. Ninaamini kabisa toka tumeanza umeanza kubarikiwa sana unavyoendelea kutafakari kile itwapo leo, na Mungu akubariki. Hebu tuombe sasa. Mungu Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, wewe utupendaye, jina lako litukuzwe. Pokea sifa, utukufu na shukrani nyingi kutupa uzima na afya kwa siku hii tena nyingine. Tunasema asante kwa uaminifu wako, umetulinda, umetuponya, umetuokoa na uharibifu ulioko duniani. Kwa kuwa Mungu unajishughulisha sana na maisha yetu na mambo yetu kama watoto wako na viumbe vyako unavyovipenda. Na sasa Bwana, tunapoanza kutafakari neno lako kwa siku ya leo tena, iliweze kuwa baraka katika maisha yetu, tutembee nawe kupitia neno lako, tushiriki nawe wema wako, na tutumike kama vyombo vyako kama ulivyotumba kwa kusudi lako. Mbariki msikilizaji kila anayesikia neno hili na anayetazama, neema yako imfikirie na utukufu wako mfunike, aone baraka zako na mafanikio katika maisha yake yote, na katika kila atakalopitia kulifanya leo likafanikiwe, katika jina lake Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini, amen. Kama nilivyosema ndugu yangu, leo ni siku muhimu ambayo Mungu ameifanya tena. Leo nataka tushirikiane nawe juu ya neno la siku ambayo linasema mafanikio ya kiroho na kimwili. Mafanikio ya kiroho na kimwili. Tunafahamu kabisa kila mtu aliyeumbwa na Mungu angependa kufanikiwa, na hasa tukijua kwamba Mungu wetu ametuumba kwa kusudi lake tufanane naye katika maisha yetu yote, maeneo yetu yote ya maisha, tusiwe tofauti na yeye aliyetuumba, muumba wetu. Na hasa tukikumbuka kwamba mtu aliumbwa kwa njia ya pekee sana ya utukufu mwingi ili awe mfano wake Mungu. Na kwa namna hiyo anapaswa pia maisha yake yaonekane kwamba kweli huyu ni kiumbe cha Mungu. Na ndio maana leo tutapitia neno hili, maana mara nyingi watu wengi wamezungumza juu ya mafanikio, yamehubiriwa makanisani, yamehubiriwa katika makongamano mbalimbali juu ya umuhimu wa mafanikio ya mtu. Sasa mimi nataka tutazame haya mafanikio ya kiroho, pengine tofauti na yale mafanikio mengine ambayo watu wangezungumza. Mimi nataka tuzungumze mafanikio ya kiroho na kimwili. Ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe, ni mapenzi ya Mungu stawi na kuwa na kila kitu kama maandiko yanavyosema. Sasa tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Nitasoma mistari mingi kidogo katika mstari wa kwanza mpaka 14. Maandiko matakatifu yanasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Watakuondokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo yake Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa nyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono wako. Nao utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nao utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya, msipokengeuka katika maneno ni waamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala mkono wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Mungu akubariki sana kusikia maneno haya. Lakini labda niongeze andiko lingine ili tutakapoanza tuendelee moja kwa moja katika waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana. Mara nyingi ili kuthibitisha mambo anasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno huthibitika. Sasa tuone mwandishi mwingine ambaye Mungu alimtumia kuandika juu ya baraka zetu wanadamu tunapo mtii Mungu wetu. Katika waraka wa tatu wa Yohana, katika ile sura ya kwanza, ni kitabu kimoja hicho, maandiko ya kwanza mpaka tatu, anasema: mzee kwa Gayo, mpenzi nimpendayo katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kushuhudia kweli yako, kwamba unaendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli, wanakwenda katika kweli. Anasema ufanikiwe mpendwa kwa Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako inavyofanikiwa. Mara nyingi watu wamefikiri kwamba ukimcha Mungu au ukipokea wokovu wa Yesu Kristo, basi utakuwa ni mtu duni tu, maskini, mjinga jinga, huna mbele wala nyuma. Wengi wamefikiri hivyo, hasa wokovu ulipokuwa unaingia kwa nguvu, hasa katika hapa nchi yetu Tanzania. Watu walihesabu kwamba mtu akiokoka anakuwa maskini, mjinga, akili haimo, na zaidi sana wakisikia kwamba mtu ameokoka alafu anaomba analia, wanafikiri sasa mtu gani, mtu mzima analia? Wasijue kwamba wokovu ni mtu anakutana na Mungu binafsi katika roho yake kwa namna ya pekee sana ya kumtambulisha maisha anayoishi mbele zake Mungu na jinsi ambavyo yatamletea majanga makubwa maishani mwake na mwisho kumtupa katika hukumu ya milele. Sasa anapotambua baada ya kuokoka, mtu anafurahi sana na hata kwa machozi. Mimi nimeona mara nyingi watu hata kama walikuwa na wameachana kwa muda mrefu na ni ndugu, lakini wanapokutana siku ile ya furaha, wengine wanalia kabisa. Kwa nini? Wanaguswa katika mioyo yao anapokutana ndugu yake, na kwamba hawakuwa pamoja kwa muda mrefu.
Na zaidi sana ni kwa Mungu kwamba mimi nilikuwa nimepotea, nifanya mambo mengi yasiyofaa, leo Mungu amenibadilisha hivi, nasikia vizuri. Kwa anapoomba unasikia mtu machozi anamtoka, si kwa sababu analia sijui amepigwa, machozi ya furaha na shukurani kwa Mungu, kwa sababu Mungu anatenda mambo ya ajabu katika roho ya mtu. Kwa ndugu yangu, nataka kukuambia kwamba ule wokovu sio kuwa maskini, lakini wokovu unaleta mabadiliko ya akili nzuri, na ili kwamba maanake wokovu ni mafanikio kiroho na kimwili. Kiroho maanake ni kwamba unapokea neema ya kuto kuvurugwa akili zako na shetani, kwamba hata ukipata pesa utumie hovyo au ufanye mambo hovyo yasiyompendeza Mungu. Wokovu ni pamoja kwamba Mungu anakupa maisha ya mengine ya kipekee, ya maisha ya staili tofauti kuliko uharibifu na kuumiza wengine. Sasa unakuwa ni mtu mwema mwenye busara, unajua jinsi hata kutumia fedha zako vizuri au mali yako vizuri kwa faida yako, lakini pia kwa faida ya watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo maisha ya wokovu ni ya mafanikio. Unafanikiwa kiroho, unatolewa katika nguvu ya dunia ya dhambi ya Ibilisi, unaingia katika mamlaka nyingine ya kimungu yenye ustawi na maendeleo ya baraka na mafanikio. Hiyo ni baraka ya wokovu, ni mafanikio ya kiroho. Roho yako inafanikiwa, haitumikishwi wala kugandamizwa tena na shetani, bali unakuwa na uwezo juu ya shetani na kupinga dhambi kabisa na kuishinda. Sasa haya ni mafanikio ya kiroho. Tunapokuja mafanikio ya kimwili, Mungu anazungumza kwamba kwa kuwa yeye ndiye aliumba vyote na dhambi ndio ilisababisha mwanadamu aingie katika kuto kufanikiwa. Sasa anapookoka, Mungu anasema sasa lazima mtu ayatafute mafanikio kwa kanuni zake. Zile kanuni atakapozitenda kwa uaminifu zitamletea majibu ya ustawi ule aliokuwa amepoteza zamani, zinamrudishia tena kwenye nafasi ya kufanikiwa kimwili, ustawi wa mambo yote. Tuliposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, unaweza kuona jinsi anavyoorodhesha pale mafanikio ambayo Mungu anaeleza atakayoyapata mtu iwapo atakuwa anatembea na Mungu kikamilifu na kwa uaminifu. Hebu turejee maandiko yale ya baraka kabisa, uone jinsi Mungu anavyoongea na Israeli. Israeli walikuwa ni watoto wa ahadi wa Mungu, amewahidia baraka nyingi, lakini zilikuwa zenye kanuni, masharti. Ili Mungu apate kumbariki, basi aliweka masharti ya kufanya kwamba tangu dhambi ilipoingia, baraka sasa lazima ziambatane na kanuni, sio kwamba zipate kienyeji tu kirahisi rahisi. Maana maandiko yanasema siku ile Adamu anahukumiwa, akamwambia sasa, kwa kuwa umemtii shetani na ukamfuata shetani aliyeingia kwa nyoka akakutanganya, utakula kwa jasho. Maanake lazima kuwepo na shughuli. Ndio maana ni vizuri sana mtu wa Mungu au binadamu yoyote ufahamu kabisa kwamba unahitaji kujishughulisha kufanya kazi kwa bidii, maana ndio kanuni ya Mungu, ili upate kustawi. Na zaidi sana unapokumgeukia Mungu sasa ukaishi katika kanuni zake, una garantii ya mafanikio ya hali ya juu kuliko mtu awaye yote. Hii ndio faida ya wokovu unapookoka, manake zile kazi zako sasa Mungu anaanza kuzisimamia yeye, alafu na maarifa anayazidisha, anakupa maarifa zaidi hapo, kwa sababu fahamu kabisa kwamba Mungu ndiye aliyeumba, ndio mwenye maarifa yote. Kwa hiyo sasa yeye ndiye anakupa, anakuongezea ufahamu, maana akili ya mtu aliyomwekewa mtu inaharibiwa na nguvu ya dhambi, kwa inashuka viwango. Sasa unapookolewa, basi Mungu anarejesha, anaponya ufahamu wako, anaponya akili zako. Yale ulikuwa unayafanya hovyo hovyo, sasa unaanza kuyafanya kwa maarifa na ufahamu kamilifu na kwa viwango vya hali ya juu, ili kuonyesha kwamba umejiliwa na Mungu mtenda maajabu katika maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata utakapotembea sasa, maandiko yanasema sasa sharti la mafanikio. Katika mstari wa kwanza amesema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kusikia sauti ya Mungu. Mungu anasema hata sasa. Anasema kwa bidii, kusikia kwa bidii. Maana yake nyingine kujifunza kwa bidii. Alafu anasema ukisikia maneno yake kwa bidii, alafu kutunza kuyafanya, yani kwa mwaminifu kuhakikisha yale ambayo unasikia kutoka kwa Mungu unayafanya bila kuyacha hayo maagizo yake yote. Anasema nikuagizayo hivi leo. Anasema baada hapo ndipo sasa Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Alafu anasema yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Unaona ajabu yake? Ukisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, alafu ukayatunza yale unayosikia, ukayafanya kwa uaminifu, anasema Mungu ataanza kukutukuza, yani kukuinua juu ya mataifa yote. Sasa mwingine anasema yani nitainua mataifa yote, maana yake mataifa yote watanijua. Kwa mfano nikiwa hapa Tanzania, mataifa yote yaliyoko duniani yatanijua. Mataifa yote Mungu alipokuwa anaongea na Israeli alikuwa anaongea naye kama taifa zima lilivyo. Na hii ilikuwa ni wakati Mungu anajenga msingi wa baraka kamilifu zitakazokuja Yesu Kristo atakapokuja. Sasa nyakati zetu ni kwamba Mungu alizungumza kama Israeli, kama taifa. Mataifa yote yatambue kwamba ni taifa la baraka. Lakini sasa tunapookolewa, tunaingizwa katika taifa la Mungu. Wokovu ndio unaturejesha kuwa sasa sawa na Israeli, kwa sababu Mungu alimhesabia Israeli baraka kupitia Ibrahim aliyemwamini Mungu. Mungu aliposema naye alitii, akatimiza ahadi zake, na Mungu akaamua kumbariki. Na Mungu akamwahidi Ibrahim. Ukisoma katika ile Mwanzo 12, alimwahidi Ibrahim kwamba nitakubariki, alafu nitabariki uzao wa tumbo lako. Kwa so, sasa Mungu anatuambia katika Biblia kwamba wote wanaomwamini yeye Mungu kama Ibrahimu alivyomwamini, basi wanahesabiwa kwa watoto wa Ibrahimu wa ahadi. Alafu baraka zote za Ibrahimu na wao wanashiriki, wanahesabiwa humo, kwa sababu wanatambulikana kama watoto wa Ibrahimu. Maana Ibrahimu anasema nitabariki uzao wa tumbo lako, na mataifa yote yatakayoamini kama yatabarikiwa katika Ibrahimu. Kwa sasa ukishaokoka unafanyika mtoto wa Mungu, uzao wa imani sawa na Ibrahimu. Kwa anasema sasa utakapoanza kusikia sauti yake Mungu na kutunza kuyafanya na kuagiza, ndipo anasema baraka hizi anakutamka uwe kama taifa, lakini ndani ya Ibrahimu aliyemwamini Mungu. Sasa na wewe unaanza kutukuzwa. Na ndio maana sasa unapoanza kutembea na Mungu kikamilifu, Mungu anaanza kushughulika na maisha yako binafsi kikamilifu, kwa sababu umemwamini na kulishika neno lake kikamilifu, na unaamua kufuata kumpendeza. Sasa baraka zinasema, baraka hizi sasa zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Kusikia sauti ya Bwana maana yake kusikia neno lake. Mungu anasema kupitia neno lake na sauti, na kwa katika neno lake unapolisoma utashangaa kabisa kama vile mtu anayeongea na wewe katika roho yako. Sasa anasema utakasikia sauti ya Bwana Mungu wako, Mungu wako, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Mara nyingi watu wanafikiri baraka ziko tu mjini, wengine wanasema mashambani. Lakini Mungu anasema yeye hana mpaka kwa mtu yoyote anayesikia sauti yake au maagizo yake na kuyapokea kwa uaminifu, afu na kuyatunza. Ana uhakika wa kila siku kushuhudia baraka za Mungu.
Sasa tunapofikiria kama siku ya leo unaanza kutembea katika mji huu na utaenda kazini kwako, labda shuleni au kwenye biashara, au utakuwa na safarini, lakini Mungu kwa kuwa anakaa ndani yako, umempokea, utatembea naye. Manake kokote utakakokwenda atakubarikia. Iwe popote, iwe mjini, iwe mashambani, iwe kazi zote unafanya, atakubarikia. Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo. Kwa katika mashamba atakubariki, lakini pia uzao wako ataubariki. Huo uzao wa baraka, sio wa laana, sio uzao wa kuhangaika, wa kuchezewa na shetani. Leo shetani anachezea sana jamii mbalimbali, wengine wanabugiza, wanaharibu akili zao na kwa vichaa, wengine wanaharibu fahamu zao, wanafuja, wanaharibu tumali ovyo ovyo. Shetani mharibifu. Lakini sasa Mungu anasema atabariki uzao, manake atausimamia kuhakikisha kwanza shetani haugusi, lakini pia uzao wako na kwa baraka, akili njema, maarifa mazuri, utulivu wa familia yako na jamaa yako nyumbani, na maisha mazuri, alafu tumbo lako na uzao wa nchi yako. Unajua kwamba mtu wa Mungu ni muhimu sana katika nchi, kwa sababu Mungu hutazama mtu. Ndio maana utashangaa alipoumba dunia alitangulia kuumba nchi. Maanake alitangulia kumtengenezea mwanadamu mazingira mazuri, utoshelevu wote, ili atunze hayo mazingira, afanye kazi, ayasimamie. Sasa anasema anabariki nchi. Kwa nini aibariki? Kwa sababu ya wewe, nchi itabarikiwa. Mtu wa Mungu ni muhimu sana akiwepo kwenye mtaa wowote, kama anajua wajibu wake na kweli ameokoka vizuri, lazima atakuwa baraka, kwa sababu anamwomba Mungu. Yeye halalagi hivi hivi, analala anaomba Mungu, anaishi maisha ya uhusiano wa Mungu mchana kutwa. Kwa daima Mungu atakuwepo katika mtaa huo kwa nguvu zake, kutiisha kila mamlaka za kishetani zinaleta maafa na mivurugu. Na kwa kuwa naomba mtu wa Mungu, utashangaa nchi inaanza kustawi, hata mazingira yalikuwa yameharibika yanaanza kuponywa. Kuna ahadi kwamba mtu wa Mungu anapokanyaga popote lazima pabarikiwe. Anasema nchi yako, alafu na wanyama wako wa mifugo, maongeo, ng'ombe wako na wadogo wa kondoo. Unaona, ni baraka. Ndio maana ukienda kazini, tazamia mchana wa leo kubarikiwa tu, kama kweli unashika maagizo ya Mungu. Ndio maana hata ukifanya kazi ofisini lazima kazi yako iwe bora. Hata ukifanya biashara lazima vitu vyako viwe vizuri, kama kweli unaishika maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu kushika ni kwamba huwezi kuondoka asubuhi kwenda kazini hujamuomba Mungu. Maana wewe kama unajua kwamba maagizo ya Mungu yanasema kwamba bila Mungu huwezi chochote, utaondokaje kwenda kazini bila hujamwambia Mungu? Utaanzaje kufanya kazi zako bila kuziombea? Kwa kuwa sasa unaziombea, ndio maana hata unapotoka sasa mchana kutwa lazima utarajie baraka hizi, maana hizi ni ahadi. Kwa sababu Mungu anakupenda na kujali, na wewe umeshika maagizo yake kama mtoto wake. Kwa ina maana Mungu atashughulika, atakutangulia kila hatua. Ufahamu kabisa taifa la Israeli hata sasa Mungu analitangulia katika mambo mbalimbali. Ndio maana unaweza kushangaa taifa dogo lakini limeenea duniani na uwezo wa kiufahamu, kiutaalamu wa hali ya juu. Ndivyo ambavyo Mungu ameahidi kwa kila aliyemuumba anapomgeukia. Ndio maana mchana wa leo unapotembea, unapofanya kazi zako, hebu weka mawazo yako kwa Mungu kwamba niko hapa ni kwa sababu ya Mungu. Niko kwenye ofisi kwa sababu ya Mungu. Nafanya biashara hii ni kwa sababu ya Mungu. Na Mungu ndiye mimi na yeye, mimi ni mtoto wake. Kwa hivyo vya Mungu ni vyangu na vyangu ni vya Mungu. Na ndio maana hata shetani angekuja kuharibu hata haribu. Kwa sababu mchana kutwa na mtafakari, unajua niko hapo kwa nguvu zake. Unatembea, unakumbuka ahadi zake katika Biblia alivyosema.
Sasa anasema utabarikiwa hata mifugo, ng'ombe. Maanake hapa Mungu amegusa kila mmoja, wafugaji, wakulima, wafanya biashara, hata chakula anazungumza. Anasema litabarikiwa hata kapu lako. Unajua bila Mungu utakuwa unakula ushibi. Unajui kwamba kuna mashetani mengine yakaaga kwenye matumbo ya watu, na shanga mtu anakula libakuli zima ashibi. Mpaka aanze zoezi sijui vipi. Kwa nini shetani inakuwepo hapo? Lakini sasa wewe ukiwa na mkono wa baraka wa Mungu ambao Mungu ameugusa kwa sababu umeshika maagizo yake na kuyatenda, utashangaa tu unafanya kazi inaenda, unapika chakula kidogo tu unakula unashiba. Hata kile ambacho unafikiri kwamba kina afya, Mungu anakiponya kinakuwa na afya. Unajua Mungu anatendaga muujiza kwa watu wa Mungu. Wakati mwingine tunapita katika mambo ambayo wengine ni magumu, Mungu anaruhusu kwa kusudi ili kufundisha. Wakati mwingine ni sawa sana mtoto, wakati mtoto, wakati pamoja kwamba unampenda, lakini kama ulikuwa umembeba mgongoni, wakati mwingine utamteremsha chini atembee. Sasa mtoto akitembea chini, wakati mwingine analia, anataka tu mbebe. Kumbe mzazi anataka kwamba huyu akibebwa atalemaa, hatatembea, hatajitegemea. Kwa kushusha kwa kusudi chini utembee, ili uone ujue jinsi ambavyo watu wanatembea. Ndio maana wakati mwingine unasikia shida, mtoto kama alivyo analia, kama vile mama hamjali. Ndivyo watu wengine wanafikiri Mungu hatujali. Wakati mwingine Mungu anaruhusu, kwa sababu Mungu hataki ulegevu, anataka tuwe imara, kwa sababu ni shujaa. Unajua dunia ya dhambi inalegeza watu, lakini Mungu si mlegevu. Kwa mchana kutwa anataka ukifanya kazi ufanye kwa busara na kwa maarifa na kwa bidii, alafu abariki. Yeye hubariki kazi ya mtu. Na tena Mungu hadharau kazi ya mtu. Hata ile kazi ndogo, mara nyingi Mungu anaanza kubariki na panda, utashanga unaongezeka, unaongezeka, unapanda hatua kwa hatua. Mungu anataka uende naye kwa hatua, sio kukupua kwa vitu, kukwapua kwa hapa. Ndio maana wengine wanachukua hata visivi vyao, au wengine wanashinda watu, mwisho unaingia mahali pabaya. Mungu anataka kukuze kama hatua. Mungu anashughulika na mtu kama vile anavyoshughulika, anavyokuwa kimwili. Ulipozaliwa hukukua siku moja. Hukuzaliwa leo alafu kwa miaka 100. Ulikuwa kwa siku, masaa, madakika, wiki, mwezi. Kadri ulivyokuwa unakuwa ndivyo ulikuwa unabadilika. Na hiyo ndio baraka Mungu anataka mtu abarikiwe kwa halali, kwa kukua hatua kwa hatua, mradi atii sheria za Mungu. Mungu anakuwa naye. Mungu anataka ukue, vitu vile visije vikakulewesha, alafu mwisho ukajiona kama na kiburi, mpaka ukaanza kuzaa wengine. Kwa anataka kukuze huko na kuimarisha jinsi ya kuvitunza vile usivitumie vibaya. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Kwa usipende kuenda tu, utazidiwa, alafu baadaye unaanza kuchezea. Kama mtu mmoja alimpa mtoto wake anaenda shuleni, anampa mapesa mengi. Sasa mtoto anaona kama hela zile hazina kazi, mwisho akaanza kujifunza, anagawa kwa wenzio, mwisho akaanza kubugia na mabangi, mwisho na madawa ya kulevya, maana hela zipo hazina kazi. Kumbe pesa zinatakiwa zitunzwe kufuatana na uwezo wa mtu. Kwa Mungu anajua hata baraka akikubariki zisikuleweshe, zikakuzuzua, zikakuchanganya. Uende nazo kufuatana na umri wenye uwezo wa kutawala vitu unavyopewa na Mungu. Hii ndio baraka ya Mungu. Mungu ni mwenye hekima zote kuliko wanadamu. Mzazi mwenye busara hata mrundikia mapesa mtoto wakati anajua ni mdogo, atampa kidogo kidogo kidogo, fuata na kwenda. Mtoto wakati mwingine ataona kama baba vile mgumu, kumbe anakuzoeza ujue jinsi ya kwenda na fedha. Kwa hiyo hizo baraka. Anasema hivi mpaka anasema hutakopesha, yani utakopesha wala hutakopa wewe. Kwa nini? Mungu atakubariki sana. Anasema utabarikiwa uingiapo utokapo. Kwa siku ya leo nakutakia baraka ya Mungu. Kama vile umesikia maneno ya Mungu, yashike, yatunze, tembea nayo mchana kutwa. Mungu kwa kusikia na kutunza na kufanya maagizo yake, una uhakika wa kufanikiwa maishani mwako, kazini mwako, nyumbani mwako, mashambani, kwenye mifugo, biashara. Mungu atatia mkono akubariki. Ngoja nikuombee baraka za Mungu unapoenda kwenye shughuli zako mbalimbali leo. Uone tafakari maneno haya kwamba Mungu anakuwazia mema, Lakini fuata maelekezo yake. Baba Mungu mtakatifu, mbariki ndugu yangu huyu msikilizaji wa Sibuka TV hapa, neema yako izidi kwa juu yake. Bariki neno lako, bariki maisha yake, kazi zake zifanikiwe. Ninamzuia adui shetani anayeharibu asiharibu. Mpe akili njema na maarifa bora na ufanisi wa hali ya juu kama mtoto wako. Neema yako iwe juu yake na ofisi yake, shamba lake, mifugo yake, nyumba yake, familia yake istawi na nchi yake istawi. Bwana, tunakushukuru kwa wema wako. Asante katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, nikimweka ndugu yangu huyu mikono mwako, lakini pia naiombea nchi yetu, uibariki, istawishe, ilinde, itunze, kwa kuwa uliweka iwepo katika ulimwengu huu, basi ifanikishe kwa ajili yetu, na watu wote waseme nchi hii ni nchi ya kipekee. Kumbe mkono wako wa baraka uko hapo. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba Mungu nakushukuru, amen. Nikutakie siku njema na mchana mwema kwa ajili ya siku ya leo. Shika maagizo ya Mungu na kuyatunza, kuyafanya katika jina la Yesu, amen.